Tarehe 4 mwezi wa 6 2018, ikiwa ni siku Jumatatu tulivu kabisa, tukukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipamba na habari kubwa nasema Yanga kapigwa tena, na habari nyingine nasema Simba yatamba kuisambaratisha Kariobangi, na kocha Mtibwa aelezea ubingwa FA. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Lady Jaydee hataki kuolewa. Habari kamili katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Zanzibar Leo ni inapambana na habari kubwa inayosema Yanga JKU zaaga SportPesa Super Cup. Na habari nyingine katika gazeti nasema Coutinho asaini mwaka mmoja Azam, Ngoma apelekwa bondeni. Na habari nyingine katika gazeti nasema makocha wa Miseta Zanzibar wajipa matumaini. Na gazeti Tanzanite lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaaga mashindano SportPesa yafungwa 3-1. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pluijm kukutana na mabosi wapya kupewa jukumu zito. Gazeti Tanzanite leo Jumatatu likipambwa na habari kubwa hizo mbili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam FC yamtambulisha rasmi Tafadzwa Coutinho. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa asubuhi ya leo nasema Rishante kubadili mfumo Simba leo, Kichuya nje, Marcel apewa mazoezi maalum. Yanga JKU Series SportPesa Super Cup. Na habari nyingine nasema Mourinho aisubiri Madrid. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba ya mtosa kocha Rishante. JKU Yanga JKU kukutana airport. Hilo ni gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania Fikra Kinifu lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba sasa imenoga, Kichuya Mzamiru watua Kenya kuivaa Kariobangi. Yanga hali ni ile ile yatupwa nje SportPesa Kenya. Na habari nyingine nasema kipa wa Mazembe kutua Yanga. Tecno assign deal Universal Music Group. Habari kamili katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania Jumatatu. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapamba na habari kubwa nasema Yanga asubuhi tu, JKU jioni, Mrema kutunukiwa tuzo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Coutinho amfuata Prime Azam. Leo ni zamu ya Simba Singida United. Kichuya Mzamiru Mo Rashid watoa kuongeza nguvu katika michuano hiyo ya SportPesa huko Kenya, ambako Yanga tayari kusha kuaga mashindano hayo pamoja na JKU. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Okwi Kichuya washikilia usajili Simba. Na habari nyingine nasema Yanga JKU zapigwa 3-3. Na gazeti jingine mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba ya msimu ujao watapata tabu sana. Simba ya msimu ujao watapata tabu sana. Ndio timu inayogopwa zaidi Kenya. Watabiriwa kuivaa Everton. Kushusha striker watatu wa kimataifa wawe na jumla ya mastriker 7 kuongeza dozi ya mabao. Kichuya Mo Rashid watua Kenya. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club wafungashiwa virago Kenya. Habari nyingine nasema Yanga tulieni nakuja. Kopko asubiria tiketi atue Bongo kumwaga wino. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Ufaransa wamkataa Zidane. Na katika upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa nasema Katoswa, Ufaransa wamkataa Zidane. Na habari nyingine nasema Mbappe amwagia sifa Dembele, Pellegrini amtaka Jack Wilshere. Na habari nyingine katika gazeti nasema kichapo cha mkera kocha Ujerumani. Coutinho awatabiria makubwa Salah Neymar katika kombe la dunia. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe inapambwa na habari kubwa nasema Kichuya Mzamiru mambo moto. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yafanya umafia ya kafu. Mwandila amtaja Yondani Dante kipigo cha 3-1 kwa Kakamega. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Griezmann awaponza Barcelona. Na habari nyingine nasema Faransa Simba anazitaka mashine hizi tu. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Kama una sifa hizi unajibebea Khadija Kopa kiulaini. Habari kamili katika ukurasa wa 21.
Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele, katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa nasema kwa herini. Huyu ni Ronaldo, Cristiano Ronaldo akisema kwa herini. Ronaldo awaaga washikaji zake Real Madrid. Sasa anaelekea wapi? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa ndani zaidi. Tetesi za mastaa majuu, Jose Mourinho sasa ampandia dau Verratti. Basi gazeti hili la Mwanaspoti ndio linahitimisha kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 6 2018. Kuendelea kupata habari zingine za michezo na updates mbalimbali za michezo, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante sana na Jumatatu njema.